Bado ulikuwa ni mfumo ule ule kama uliokuwa umetumika karibia kile kipindi ambacho ulikuwa hatujapata uhuru. Ana maana kwamba wananchi wakawa wanatolewa kwenye yale maeneo, lakini bila kuandaliwa vizuri huko wanakoelekea. Kwa kipindi kile wao walikuwa wanayaona yale maeneo kama ni maeneo yao ya nyumbani, wanapata riziki mle mle, kama ni chakula, kama ni vitoweo, kama ni kilimo. Sasa baada ya kuondolewa, walipelekwa kwenye maeneo ambapo hizo huduma zilikuwa hazipatikani. Sasa hali hiyo ikaleta hali ya kutokuelewana kati ya jamii ambazo sasa zimetolewa kwenye yale maeneo zikasukumwa pembeni na hao waliokuwa wameletwa kwa wakati huo kwa ajili ya kusimamia yale maeneo. Katika kumbukumbu zetu inaonyesha kwamba katika msuguano wa aina ile watu wengi walipoteza maisha, kwa maana ya kwamba kuna walinzi wanaosimamia rasilimali, lakini kuna jamii ambayo iko nje bado inahitaji kurudi ndani kwa ajili ya kuzipata zile rasilimali. Sasa mazingira ya namna ile yalipelekea hali kubwa ya kutokuelewana. Sasa katika kujaribu kuliondoa lile tatizo, lilifanyika kongamano kubwa la wataalamu kwenye miaka ya 80 na lilifanyika katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, sehemu inaitwa Seronera, kujaribu kufanya tathmini ya haya mahusiano tete ambayo yalijitokeza katika pande hizi zote mbili, kwamba tunafanyaje sasa. Hawa ni wasimamizi wa rasilimali, lakini hawa pia ni wananchi ambao walitolewa kwenye haya maeneo, ambao kimsingi wale ndio wahifadhi namba moja, kwa sababu bila wao yale maeneo yasingekutwa mpaka hao wataalamu wa kipindi kile kuja kuyasimamia. Kwa hiyo ndo wakaona kwamba je, takwimu sasa kwa wakati ule zilionyesha kwamba idadi ya wanyama hasa wakubwa ilianza kutoweka kwa kasi. Wanyama kama nyati walipungua kwa kiasi kikubwa, tembo wakapungua kwa kiasi kikubwa, wanyama kama swala ndo wakakaribia kabisa kutoweka, faru wakakaribia kutoweka. Lakini ikagundua kwamba wananchi sasa wameamua kuwaua wale wanyama kwa hasira, kwa sababu sasa wameondolewa kwenye yale maeneo, hawakuwa wameandaliwa wapi waende, wameshakuja watu wengine sasa wanajiona kama wageni kwenye nchi yao. Matokeo yake sasa ikawa ni nini? Unakuta mtu anachukua labda sumu, kwa sababu kipindi ambacho anakaa pale, labda mtu amekwenda amemuua nyati wake mmoja, inaweza na ana familia labda watoto wawili watatu, anaweza akamtumia hata mwezi mmoja, miezi miwili na kadhalika. Lakini sasa hivi kwa sababu sisi anajiona yeye sio sehemu ya yale maeneo, wakawa wanakwenda mpaka wanatega, wanachimba mashimo. Unakuta kwa wakati mmoja labda wanaingia pale labda nyati 10 ambao kimsingi hawezi hata akawatumia. Au wakati mwingine wanakwenda wanamwaga sumu kwenye vyanzo vya maji, unakuta wanyama wengi wanakufa ya.
Wakinywa maji tu wanakufa.
Sasa baada ya hiyo hali kujitokeza, lakini wakati yote yanatokea, askari wa kusimamia wanyamapori walikuwepo, magari yalikuwepo, rasilimali fedha ilikuwepo, bunduki na vitu vingine vyote vilikuwepo.
Sasa shida ilikuwa ni nini?
Shida ndo wanasayansi wakabidi kukaa, tuna kila kitu, ni kitu gani hapa ambacho tumekikosa? Je, ni njia pekee ya kutumia hii mitutu ya bunduki na nini na nini kulinda hizi rasilimali, au kuna kitu kingine tunaweza tukakifanya kikatusaidia kwa ajili ya kuzitunza hizi rasilimali? Ndipo wakasema kwamba hapana, lazima kuna haja ya kuishirikisha jamii. Nadhani hapo tunaelewana kwamba sasa kumbe hawa wananchi ambao tuliwatoa hapa, kila kitu tunakifanya ni kwa ajili ya manufaa yao, lakini hawajui.
Yeah, hapo inaeleweka.
Kwa lazima tuwe tuna chombo au kitengo ambacho kitaregulate haya mahusiano. Ndo kikabuniwa kitengo cha mahusiano ya jamii au ujirani mwema katika hifadhi za taifa kuanzia miaka ya 80 kuja mpaka miaka ya 85.
Okay.
Sasa kitengo hiki kilibuniwa kwa sababu gani? Kilibuniwa kikiwa kina malengo makubwa kama manne hivi. Lengo la kwanza ilikuwa ni kutoa elimu ya uhifadhi kwa jamii ambayo inazunguka yale maeneo ambayo yamehifadhiwa. Wananchi waelimishwe kwa nini haya maeneo yametengwa, kwa nini wao wameondolewa, kwa nini hawezi kuendelea kubaki pale. Lakini pili ilikuwa ni kujaribu kutatua migogoro ambayo tayari ilishatokea. Kwamba je, sasa kama tayari hao wananchi walishagombana, maana mtu akiingia kule anakamatwa, na hao wananchi wakitoka, kwa sababu kwenye hifadhi za taifa uruhusiwi kulima, uruhusiwi kufuga na mambo mengine. Sasa kama je, hawa tayari tulishaanza kugombana, lakini sisi sio wakulima, si lazima tuende kununua chakula kutoka kwa wananchi. Ukienda kule unakuta tayari barabara zimechimbwa, misumari imetegwa. Kwa hiyo kile kitengo ikaona hapana, tutengeneze kitengo ambacho kitakuja kusuluhisha migogoro ambayo tayari ipo. Hiyo ikiwa ni kazi namba 2. Lakini kazi ya tatu ikawa ni tuishirikishe jamii katika kuzilinda hizi rasilimali.
Ile jamii ambayo inazunguka mbuga.
Kwa sababu mwisho wa siku hao watu wanaoitwa majangili wanaoua wanyama huwa hawakai hifadhini, wanakaa kwenye jamii. Taarifa utazipata wapi? Wewe uko huku, wao wako kule. Kwa lazima ukisha sasa waelimisha wakafahamu elimu ya uhifadhi, ukatatua migogoro, lazima nao washiriki kuzilinda hizi rasilimali kwa sababu ni rasilimali zao. Lakini cha nne, basi kama tutakwenda tu, kama ni watalii wakija, kama ni watu wakija wakapiga picha, Tukikusanya chochote basi kirudishwe katika ile jamii ili na wao wajue kwamba sasa kumbe hili jambo lilifanyika kwa nia njema kwa manufaa ya wananchi.
Ni kwamba mnataka kuonyesha na yenyewe jamii inatakiwa kuendelea kulinda, kuthamini kile ambacho tunacho.
Ya, kwa hakika, kwa hakika.
Okay.
Ya.
Sawa.
Sawa.
Tufahamu majukumu ya ujirani mwema ni yepi hasa katika kitengo hiki cha ujirani mwema?
Ya, majukumu ni kama hayo nilivyoyataja. Kwa hiyo kwanza, kitu cha kwanza ni kuzielimisha jamii ambazo zinatuzunguka. Kuna mambo mengi ambazo jamii inabidi kuyafahamu. Kwanza, kwa nini kitengo hiki kipo kwao? Ni kwa ajili, kwa mfano unakuta jamii tulizonazo hapa, ukienda ukawauliza watu wengi hapa, hili eneo mko karibu na eneo gani? Anakuambia labda tuko na karibu na Selous. Selous inafanya shughuli gani? Mimi nadhani wanatunza wanyama tu. Lakini kumbe maeneo ambayo yamehifadhiwa yana shughuli mbalimbali ambazo ni tofauti tofauti.
Okay.
Kuna maeneo yamehifadhiwa zinaitwa ni hifadhi za taifa. Kuna maeneo ambayo yamehifadhiwa yanaitwa ni mapori ya akiba. Kuna maeneo ambayo yamehifadhiwa yanaitwa ni maeneo ya hifadhi za jamii. Kuna mengine yanaitwa ni mapori tengefu. Sasa ili mwananchi afahamu yuko karibu na eneo gani na lina majukumu gani, lazima kwenda kumuelimisha. Hiyo ni kazi ya kitengo cha mahusiano ya jamii. Lakini pili, inatokea sisi tunaishi na wanyama, tunalinda wanyama, lakini wanyama hawa hawana fence. Wanyama hawa wana move kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine. Zipo sababu nyingi sana za wanyama kumove, kama tutapata muda naweza nikazizungumzia kidogo. Lakini kwa sasa itoshe tu kujua kwamba wanyama wanatoka hifadhini wanakwenda kwenye maeneo ya wananchi kwa sasa. Sasa mwananchi unakuta labda ameliwa mazao yake katika ile movement ya wanyama. Kitengo cha mahusiano ya jamii kina kazi ya kwenda kwanza kuelimisha wananchi ni aina gani ya mazao kama wewe tayari umeshajikuta, kwa sababu wao hawakuomba kukaa karibu na hifadhi, ila umejikuta tayari umezaliwa karibu na hifadhi. Ni mazao gani ambayo unaweza ukayalima ambayo hayatumiwi na wanyama pori? Lakini pia ni shughuli gani sasa ambazo unaweza ukazifanya hazitoathiri uhifadhi, lakini wewe zitakuondolea ile adha ya kuwa unalima mazao yako yanaliwa na wanyama. Kwa hiyo unaweza ukawa na alternative ways za kujipatia kipato. Sasa sisi kama kitengo cha mahusiano ya jamii tunahusika pia na hiyo kazi ya kuelimisha wananchi ambayo tumekabiliana nao.
Mazao gani walime?
Lakini ya mazao gani walime, lakini pia ni shughuli gani zifanyike. Lakini pia sisi tuna jukumu pia la kusaidia kupitia hicho kiwango ambacho kinapatikana kutokana na uhifadhi kuja kutengeneza baadhi ya miradi ya maendeleo kwa wananchi na kusapoti baadhi ya vikundi vya wajasiriamali ili wawe na angalau kitu kingine cha kujikimu hata kama litatokea tatizo. Wakati hizi mamlaka zingine sasa zinashughulikia vile ambavyo mwenzangu umemtaja aliwahi kufika hapa, alivizungumzia vifuta jasho na vifuta machozi. Huyu mtu atakuwa anaishi kwa kazi gani? Kwa sababu tayari yuko pale. Sijui kama nimeeleweka.
Ndio, umeeleweka.
Yeah.
Sawa, mimi nataka kufahamu kuwa kina nani sasa wanaguswa ujirani mwema? Kina nani?
Wanaoguswa na ujirani mwema. Kwa sera ya hifadhi za taifa. Kwa sera ya hifadhi za taifa. Maana kama nilivyosema kwamba maeneo yaliyohifadhiwa yapo mengi na kila aina ya uhifadhi ina sera na taratibu zake. Lakini kwetu sisi kama hifadhi za taifa au kama hifadhi ya taifa ya Nyerere ni yale maeneo ambayo yanapakana moja kwa moja na hifadhi. Kwa ile jamii ambayo inazunguka yale maeneo, kwa sisi tunaamini kwamba kama akitokea mnyama, akitokea kitu chochote, kama ni boko ametoka, kama ni tembo katoka, kama ni simba katoka, muathirika namba moja ni yule jirani ambaye mnashare naye mpaka.
Na mbuga.
Sasa kama kunatokea manufaa au njia nyingine yote ya kujikwamua, lazima tuanze na huyu jirani kabla ya kwenda kwenye jamii zingine, kwa sababu jamii zingine pia zinapata manufaa kama kwa ujumla wake. Kwa mfano kama utalii una pato kubwa la taifa, lakini mwisho wa siku mtu wa Songea anafaidi barabara, watu wanalipwa mishahara, lakini hawajawahi kumuona hata tembo. Huwezi ukamfananisha na mtu labda wa kijiji cha Nambecha au kijiji cha Likuyu au kijiji cha wapi, kile ambacho moja kwa moja kinapakana na hifadhi. Kwa lazima angalau huyu aangaliwe kwa jicho la pekee kutokana na haya madhara ya moja kwa moja ambayo anayapata.
Nina maswali mawili nataka kufahamu kutoka kwako kwamba huu ujirani mwema au kitengo hiki cha ujirani mwema kipo kwenye mbuga zote? Swali la kwanza. Na swali la pili ni kwamba huwa hiki kitengo cha ujirani mwema kinahusika na kulipa fidia yoyote?
Asante. Kwa mwanzo, kama nilivyokutajia historia, walianza majaribio kwenye hifadhi kubwa tatu. Walianza katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, wakafanya katika hifadhi ya taifa ya Manyara pamoja na hifadhi ya Tarangire kwa wakati ule. Lakini kwa sasa hifadhi zote unazozifahamu, hifadhi za taifa, naomba nirudie, si za taifa Tanzania ambazo tumesema ni TANAPA, Tanzania National Parks, ndizo ninazozizungumzia hapa.
Hifadhi za taifa.
Hiki kitengo kiko katika hifadhi zote, ya ikiwemo hii hifadhi ya taifa ya Nyerere.
Zote.
Lakini swala la kifuta jasho na kifuta machozi, maana kidogo hapa naomba nitoe tofauti kidogo. Fidia ni kumrejeshea mtu kile kitu kama kilivyokuwa, pengine tena kikawa kwa ubora zaidi kuliko kilipokuwa cha mwanzo. Lakini kifuta jasho na kifuta machozi kwanza havitolewi na hifadhi za taifa. Hivi vinatolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia kitengo ambacho kipo kwenye halmashauri zetu za wilaya. Maana tunayo idara ya wanyamapori ambayo inashughulika na hayo masuala ya kuratibu, lakini hicho kifuta jasho na kifuta machozi kinalipwa moja kwa moja kutoka wizarani. Yeah.
Okay.
Sawa, mi naomba niulize hapo swali lingine niongezee hapo hapo kwamba ujirani mwema unagusa wananchi kwenye matukio gani? Huo ujirani mwema ambao umeuzungumzia.
Ujirani mwema unagusa wananchi moja kwa moja bila kujali matukio. Kama nilivyozungumza kwamba tunafahamu kwamba jamii zinazotuzunguka kwa namna moja ama nyingine zinaathirika na uwepo wa wanyamapori. Sasa miongoni mwa shughuli kama nilivyowaambia ni kwamba bila kujali kwamba huyu mtu ameathirika, sisi lazima tuwafundishe wananchi njia mbadala za maisha bila kujali zile shughuli ambazo zinaathiriwa na wanyamapori moja kwa moja. Kwa hiyo kila mwananchi kwa nafasi yake anaguswa, kuanzia watoto wa shule, kuja vikundi vya watu maalum, kuja jamii ya kawaida, kwa sababu huwa tunapeleka miradi ya maendeleo ambayo inagusa jamii yote kwa ujumla. Kwa mfano, huku kwa upande wetu wa hii Ruvuma ambayo tunaita kama ni Ruvuma Landscape, hizi sera ni mpya kwa sababu hifadhi za taifa huku, hii hifadhi ya Nyerere imetangazwa mwaka 2019. Kwa hiyo huku kulikuwa kuna shughuli nyingine zinaendelea chini ya pori la akiba la Selous. Lakini kwa sasa kuna shughuli za utalii ambazo zinaandaliwa, ambazo kimsingi baada ya muda sio mrefu zikishakamilika, shughuli za utalii zitaanza kufanyika katika hayo maeneo ambayo nimeyataja. Sasa moja kwa moja, kwanza kitu ambacho wakati tunakiangalia ni kwamba kama kuna shughuli yoyote ya kijamii au ya utengenezaji wa miundombinu katika maeneo yetu, zile jamii ambazo zinazunguka pale lazima kwanza zipate nafasi ya kwanza ya kutoa watu wa kufanya kazi ili waweze kujipatia kipato kwenye yale maeneo. Lakini kama labda kuna kundi kubwa la watu limekuja kwa ajili ya kufanya kazi, kile chakula na yale mahitaji yote ambayo yanapatikana lazima yatoke kwenye zile jamii ambazo zinazunguka yale maeneo. Hiyo ikiwa ni njia moja. Lakini pia huwa kuna utaratibu ambao ulitolewa na upo na unatekelezwa na kitengo cha mahusiano ya jamii. Kwa mfano, inawezekana jamii ambayo tumekaribia nayo kwa maana labda ya kijiji, wana kitu wanataka kukifanya cha maendeleo katika maeneo yao. Utaratibu uko hivi. Huwa kuna wale viongozi tunasema kwamba ni wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Wakikaa kwenye vikao vyao vya ndani wanasema kwamba bwana, sisi tuna jambo fulani ambalo tunataka kulitekeleza kama kijiji. Wakishasema wanaangalia wana vipaumbele vingapi. Katika vile vipaumbele huwezi ukatekeleza vyote kwa wakati mmoja. Lazima utachagua kimoja. Wanasema sasa sisi kama wajumbe wa halmashauri ya kijiji tunaona kwamba hawa wenzetu wa TANAPA tushirikiane nao katika kutekeleza jambo fulani. Sasa inawezekana kwa wakati huo ni issue gani ambayo ni burning pale kijijini. Inawezekana ikawa ni nyumba ya mwalimu, inawezekana ikawa ni ujenzi wa dispensary, inawezekana chochote ambacho wao wanaona kwamba ni jambo ambalo wanataka ya.
Cha muhimu.
Kwa hiyo wao wanaandika muhtasari kwa makubaliano ya kikao chao cha ndani, alafu wakimaliza wanaita mkutano wa kijiji. Mkutano wa kijiji sasa nao wana kazi ya kuwashawishi wale wananchi kwamba wakubaliana na kile kipaumbele ambacho wao wameona kwamba ndilo hitaji la kijiji la wakati huo. Mwisho wa siku wale wanakijiji wakishawishika nao wakakubali, sasa pia unaandikwa muhtasari kwamba jamani, mahitaji ya kijiji sasa kwa nakala za kile kikao cha ndani na huo mkutano wa hadhara. Then baada ya hapo wanapeleka lile jambo kwenye halmashauri ya wilaya. Kwenye halmashauri ya wilaya tunalipeleka kule kwa sababu gani? Huko ndiko wanakopatikana wataalamu. Inawezekana labda watu wanahitaji nyumba ya mwalimu, afisa elimu anajua modality ya nyumba za walimu zinavyojengwa. Kwa hiyo ye mtaratibu, kama labda ni ishu ya maji, kuna wataalamu wa maji wako huko wilayani.
Utaratibu mzima.
Kama ni ishu ya hospitali, yupo medical officer pale anafahamu kitu cha kufanya, ili tuweze kupata gharama pamoja na michoro kutoka kwa mainjinia. Alafu then wanapata baraka za mkurugenzi wa halmashauri husika, then yanaletwa kwetu sasa kama maombi kwa ajili ya kuomba mradi wa ushirikiano.
Okay.
Yeah.
Labda wito wako sasa kwa wananchi ambao wanakusikia kupitia Selous FM.
Ndio.
Karibu sana.
Mimi wito wangu kwanza, ninatoa pole kwa sababu kwa miaka ya hivi karibuni tumekuwa na matatizo makubwa sana ya wananchi kuharibiwa mazao yao, lakini pia wengine kupoteza maisha yao, wengine hata wanyama wao wafugwao kushambuliwa, lakini pia wananchi pia kujeruhiwa na hawa wanyama waharibifu. Hili ni tatizo kubwa, na bahati mbaya halipo Selous, halipo Nyerere tu, yani ni tatizo ambalo karibia ni tatizo la kitaifa. Kama unaangalia taarifa ya habari utaona.
Kwenye mbuga tofauti tofauti.
Sasa kuna mambo mengi ambayo bado yako kwenye utafiti, lakini kuna yale ya kawaida ambayo yanafahamika. Kwa mfano wanyama wetu, kwa mfano kama hapa kuna sehemu kama unakwenda labda Tunduru, kuna sehemu utakuta kuna kibao kimeandikwa corridor kule mbele. Corridor maana yake ni nini? Corridor ni kwamba corridor ni ushoroba kwa Kiswahili. Ana maana kwamba ni eneo ambalo wanyama wanatoka eneo moja lililohifadhiwa wanakatiza kwa kupitia ushoroba ambayo ndio corridor yenyewe kwenda kwenye eneo jingine ambalo limehifadhiwa.
Corridor.
Sasa hii movement ina sababu nyingi ambazo kama utapata muda wakati mwingine nitakuja kueleza kwa nini wanyama wana move. Lakini mojawapo ni mabadiliko ya tabia nchi. Unaweza kukuta eneo fulani limekuwa kame, sasa wanakwenda kutafuta mahitaji yao kwenye eneo jingine, ya kutafuta chakula ya.
Kwenda kutafuta chakula, sehemu ya kujihifadhi.
Lakini pia wanakwenda kuoa.
Wanyama pia nao wanaoa.
Wanakwenda kuoa kwa sababu wanyama kama tembo hawezi kumzalisha dadake.
Lakini waolewaji?
Aha.
Lazima atoke kwenye familia yake amuvu kwenda kutafuta familia nyingine upande wa pili.
Tomu hapo lazima uulize swali.
Na akienda kule huwa harudi.
Okay.
Anabaki kule, anakuwa mgeni wa kule. Na wa kule anaoa lakini anakaa kwa wakwe.
Anaolewa.
Sasa sijui hiyo itakuwa ina tafsiri gani. Anyway.
Sasa nyie kwamba mi tembo au?
Nilijua tu lazima uweze kushiriki kwenye hii mada ya kuzungumzia kwamba tembo anaondoka anaenda kuoa.
Ila kwenye ushoroba hauchangii. Ila umesikia tembo anaolewa kiume,
Kwa hiyo mnyama ambaye anaoa ni tembo peke yake.
Unachangia.
unaanza kuchangia ushoroba.
Sawa, nisome kama Rashidi Bakari pande za Mchukuluka Tunduru.
Meli.
Changamoto za wanyama haziwezi kuisha kabisa, wanyama pori zinakuwa ngumu sana kwa sababu elimu zinazotolewa badala tu ya kutokea tatizo, lakini elimu hazitokei baada ya kutokuwa na tatizo. Ni kweli kuna undani wote.
Sasa tunachomjibu anaitwa nani? Mimi simjibu kama
Rashidi.
Kutoka na mtumbo.
JZ au kama TANAPA. TANAPA hapo hapo. Ila hizi elimu ambazo sasa hivi sasa ndugu zetu wanazitoa ni kwa mfano sisi kuna tatizo Meli, lakini wanazitoa hizi elimu kwa sababu ili watu wawe nini?
Wao wanauelewa.
Wawe na uelewa. Kwa hiyo wajue kwamba ndo watu watoe, lakini ndo sasa hivi wanazitoa sasa mara kwa mara ili watu wapate ile elimu.
Na mimi nataka kuongezea hapo alivyozungumza Tomu, elimu inatolewa mara kwa mara, lakini ni kwamba saa nyingine wananchi tumekuwa ni watu wa kupotezea. Tunasubiri labda mpaka madhara yatokee ndipo tuanze kuifanyia kazi ile elimu ambayo imetolewa. Lakini wanajitahidi sana kuweza kutoa elimu. Wanatumia vyombo vya habari, ndio kama hivyo wanavyosema kwamba wanazunguka kwenye hayo makazi ambayo watu wamejenga karibu na hiyo hifadhi.
Vipeperushi.
Lakini sasa saa nyingine sisi wananchi ndio tumekuwa yani kujiweka pembeni kwanza, kuitumikia ile elimu ambayo inatolewa.
Na hawa wananchi hawa Mary, wakati mwingine wanavyoita hata kikao cha kijiji hawaonekani.
Hawafiki.
Ila likitokea tatizo, labda kumbe wengine walikuwa wamepewa elimu, jamani tembo tumeona labda watakuja hivi au labda mtaalamu azungumzie katika hilo.
Ya, ni kweli mimi sipingani na hoja yake, lakini kimsingi sijui atakuwa anazungumza akiwa anaangalia upande gani. Kwa sababu sisi bahati nzuri kwa sasa hivi baada ya kuligundua kwamba hili limekuwa ni tatizo kubwa kwa miaka ya hivi karibuni, tulibuni katika wilaya zote mbili. Maana hapa tunazungumzia mkoa wetu wa Ruvuma, katika wilaya ya Tunduru pamoja na wilaya yetu ya Namtumbo.
Na mtumbo.
Tumekaa tukaangalia sisi ambao ni wadau wa uhifadhi. Kwa mfano TFS wako pale, wakala wa misitu wale, wenzetu wa TAWA, wenzetu wa halmashauri, lakini pia tuna hao wenzetu wanaosimamia hizi WMAs, hizi Wildlife Management Areas, haya maeneo ya hifadhi za jamii.
Kuna WW nini wale?
Tuwe na mpango hapa.
WWF
WWF au nao pia ni wadau wetu wa uhifadhi.
ndio.
Hilo ni shirika la uhifadhi la kimataifa.
Okay.
Nazungumzia hawa wa kwetu wenyeji. Kwa mfano ukisikia maeneo kama Mbarang'andu, ukisikia maeneo kama Nalika, ukisikia maeneo kama ya Kimbanda, Kisungule, hizo ndo zinaitwa WMAs. Tukakaa ili tuwe na mkakati wa pamoja wa utoaji elimu, lakini pia wa uandaaji wa vikosi vinavyokwenda kupambana na wanyama wakali na waharibifu. Tatizo moja ambalo tuko nalo na kimsingi ni tatizo kubwa sana, tunapotembelewa na viongozi Viongozi wa aina mbalimbali. Wananchi huwa wanafikiri kwamba wale ndio waliokuja kumaliza matatizo. Viongozi wale wanakuja kutusapoti pale sisi ambapo tayari tumeshaanza kufanya. Kuna kijiji kimoja tulikwenda, wananchi wakasema kwamba sisi hawa watu hatujawahi kuwaona kabisa. Yaani hawatujui.
Mlikataliwa.
Huko ni kwenye mkutano wa hadhara.
Lakini mmeshawahi kwenda?
Nakwambia mpaka wakati huo tunazungumza, vikosi vya kupambana na wanyama waharibifu vilikuwa viko pale kijijini. Mimi nikamuomba mwenyekiti. Nikasema mwenyekiti, wewe ndiye unayesimamia kijiji hiki. Na kwa sababu leo tuna mgeni, naomba utuambie. Hawa watu kweli hujawahi kuwaona? Achilia mbali hawa wa elimu, hata hawa waliolala hapa jana kuamkia leo wanapambana wanyama wakali, hamjawahi kuwaona? Akasema huyu aliyezungumza ndo jana walilala wanafukuza kwenye shamba lake. Lakini huwezi ukamlaumu mwananchi. Unajua mwananchi akiwa ameshapata matatizo wakati mwingine hachagui ni nini aongee.
Nauliza kwanza pia.
Kikubwa.
Mwenyekiti ana kitabu cha kusaini wageni?
Yaani wale watu wanavyokwenda kupambana hao wanyama wakali na waharibifu huwa wanaondoka na fomu. Kwa sababu sisi hatuwezi kuwatuma watu halafu waende halafu warudi watuambie kwamba tayari tumeshamaliza. Lazima ile fomu isainiwe na mwenyekiti na igongwe na muhuri wa mtendaji wa kijiji kwamba kazi ilifanya nini? Ilifanyika.
Ilifanyika.
Sijui kama tunaelewana. Lakini kwa sababu ni mwananchi tayari ameshapata matatizo, labda pengine hajui huko baadaye atafanyaje, unajikuta tu amezungumza. Na sisi hii haitukatishi tamaa, kwa sababu sisi ndio kazi tuko nayo na ndio kazi tumeajiriwa nayo.
Nayo.
Kwa hiyo tunaendelea kupambana, na bahati nzuri serikali ina mpango mzuri tu. Kwa mfano kama sasa hivi kuna mpango wa kujenga vituo vya watu wanaotakiwa sasa kupambana na wanyama wakali na waharibifu, wawe wanaishi na wananchi moja kwa moja. Sio kule kupiga simu sasa kwamba jamani tembo ameonekana huku njooni. Wakati huo tunaendelea yes.
Ili kupunguza malalamishi kwamba wamechelewa kufika mpaka wamedhuru zaidi ya
Wamechelewa kufika. Au ukipiga simu saa
Mary, kwa hiki
wanyama waharibifu.
12.
ambacho anakisema mtaalamu hapa, tupige makofi matatu kwa Rais Samia. Wanataka kujenga hao maaskari wakae karibu na wananchi.
Wapate hifadhi kwenye karibu na wananchi kwenye hizi hifadhi.
Yaani kwa mfano kama hapa tunapozungumza, mpaka ninapozungumza hapa leo, kuna kituo ambacho kimeanza kujengwa katika kijiji cha Nambecha, kata ya Kitanda, katika wilaya ya Namtumbo.
Na mtumbwi hiyo.
Na mtumbo hiyo.
Okay.
Mpaka hapa sasa hivi mkandarasi yuko site, na bahati nzuri tumepata na vijana kutoka pale katika kijiji husika kama ile sera yetu ilivyo, nao wanaendelea yes, usanifu pale unaendelea, wanaendelea kujenga.
Usanifu unaendelea hapo.
Na maeneo mengine.
Maana mimi ni engineer, kwa hiyo natumia kiinjinia.
Na swali hapo Silvia, kabla hujauliza hilo ambalo nataka kuuliza. Kwa hiyo mpango mkakati ni kujenga nyumba ngapi kwa ajili ya hao ambao watakuwepo kwa ajili ya kulinda?
Kwa mfano kwa sasa hivi tunajenga nyumba yenye uwezo wa kukaa na askari 6 kwenye lile eneo.
Kubwa hiyo.
Kwa maana ya kwamba sasa wao watakaa pale, lakini pia watakuwa na ghala la silaha na vilipuzi vingine ambavyo kama litatokea tatizo labda kwenye kijiji jirani, kuliko waanze kutoka kule hifadhini kuja kupambana na wanyama, wanaweza wakahama kutoka kwenye kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, vile vijiji ambavyo vinakaribiana. Kwa sababu ukiangalia jiografia yetu wakati mwingine na aina ya shughuli tunazozifanya, unaweza kukutana na shamba la mtu mmoja hapa, ukatembea kilomita 8 ndio unakwenda kukutana na shamba la mtu mwingine.
Na mtu mwingine.
Unakwenda sasa, hatuna ule utaratibu wa kufanya ile block farming kwamba labda mashamba yamelimwa kwa eneo moja, sasa mpeleke watu wakae pale. Lakini pia tunawashukuru wenzetu wadau wa hifadhi ambao wanaitwa ni GIZ.
Yes.
Hawa GIZ bwana, nao wamekuja na mipango yao mizuri. Mpaka sasa hivi kuna mafunzo wanayaandaa kwa ajili ya askari ambao wanakwenda kujifunza namna ya kupambana na hao wanyama wakali na waharibifu. Tuna chuo chetu pale cha wanyamapori, usimamizi wa wanyamapori kinaitwa Likuyu Sekamaganga. Kwa hiyo hao wenzetu wa GIZ wanataka sasa kutuongezea nguvu kwamba tayari kama tayari tushajenga kituo, mnaweza mkaweka kambi sasa watu wakapiga na mahema. Askari wa kwetu pale ambao labda wao ndio wanaruhusiwa kumiliki zile silaha kubwa kubwa, lakini sasa tutaongeza na hawa ambao wanasomeshwa na hawa GIZ ili nguvu iwe kubwa. Kama labda askari wetu wawili wanaambatana hao tunaita ni Village Game Scouts VGS, waende kupambana na hawa wanyama ili kupambana na hilo tatizo. Lakini pia tunawashukuru wenzetu hawa GIZ wako na mpango wa kutununulia drones. Zile drones ya zile za juu ambazo zenyewe zitakuwa zina kazi ya kupiga picha.
Zile ndege za juu.
Silvia, drone ni nini?
Jamani, si vindege vya juu hivi
Ni
Sasa
ndege.
ndege.
GIZ sio wanunua vindege, wanunua mandege makubwa makubwa. Nilijua tu lazima nitakukamata.
Drones jamani, nalijua.
Tuendelee mtaalamu, tuendelee mtaalamu.
Zile zitakuwa zinafuatilia sasa mienendo ya wanyamapori wanavyo move.
Zina kamera zile.
Yes, zina kamera ya zinapiga picha.
Zina kamera, yes.
Zikishapiga picha sasa kutakuwa kuna control room, watu watakuwa wanaona kwamba sasa kuna movement ya wanyama ili waweze kuwazuia hata kabla hawajafika kwenye vile vijiji.
Tudogo fulani.
Lakini pia kuna shirika la GOPA pia na lenyewe linatusaidia kwa ajili ya kufanya collaring, kwa ajili ya kuwafunga wanyama vifaa ambavyo vitakuwa vina GPS na vinaonesha movement ya wanyama.
Kengele.
Na bahati nzuri sasa kwa wanyama kama tembo, tembo wanaongozwa na mama ambaye ni bibi kizee, ndiye anayefahamu njia. Kwa hiyo unaweza ukamfunga bibi kizee yule, kila anapo move ukimuona ujue ana tembo 10 mpaka 15 anatembea nalo.
Ana kundi kubwa la tembo.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi vile vile kwenda kupambana nalo.
Sawa. Anasema anaitwa Tiwani wa Mianze Njano. Wananchi tupunguze maelekezo, tusipuuze maelekezo ya wataalamu kwa wanyama wakali, tusije tukajikuta tupo katika wakati mgumu, ulemavu ama vifo.
Tiwani.
Tiwani wa T ya
Yaani Tiwani anaongea kama yani ni profesa ambaye amesomea yani masuala fulani.
Mianzi ya njano.
Unajua Tiwani
Na Tiwani yupo kwenye mambo yote, afya yupo, kwenye masuala ya hifadhi yupo, kote kote,
burudani yupo.
ila nyie
Mtaalamu
burudani.
kweli nataka tu muoane.
huyu Tiwani ni mtu ambaye anatoa maoni yani kama amesomea hicho kitengo cha kushauri wananchi.
Basi
Unaitwa Muda Mwera kutoka Nambecha, unasema na Mtumbo, ni kweli elimu inatolewa sana tu kuhusu wanyamapori, jamani tusidanganyane.
Huyo kutoka na Mtumbo.
Unapata vizuri? Yes, nawapata vizuri sana.
Hapo TANAPA kweli tumepata na ushahidi.
Sasa tunashukuru sana semina nzuri za wanyama.
Tumepata na ushahidi kwa wananchi.
Musa Mlelwa wa Mavanga Ludewa huko. Unaitwa Nalu kutoka Mbinga. Ni kweli elimu wanazingatia, ila sisi sasa.
Sasa Mbinga hata fisi hamna.
Unaitwa Nalu
Unaenda unaweka hema Mbinga.
Siroj kutoka Tunduru. Wewe mtaalamu, hii ndio
Utakutana na ngedere tu pale.
jamani, kweli tembo wanaoana? Kumbe tembo nao pia wanakuwa kama wanadamu tu. Unaitwa Longinus mtoto mtulivu au Baba Play nafikiri Brai kutoka pande za Peramio. Unatupata vizuri mwanzo mpaka mwisho. Nafikiri kufikia hapa.
Muda si rafiki kwetu kuweza kuzungumza na
Lakini Silvia, nilikuwa naomba tupate simu moja. Ya simu moja walau aongee mwananchi na mtaalamu hapa, pengine atakuwa na kitu cha kujazia kutoka kwa mtaalamu wetu hapa.
Haya, sawa, kama Mubaba amezungumza, mimi ni nani? Piga simu msikilizaji kupitia namba 0748 700 701 uweze kuzungumza naye.
Upige.
Huyu hapa katika laini ya simu. Hello.
Habari hapa studio.
Mubaba.
Habari hapa studio.
Salama.
Salama mtaalamu, karibu ongea naye.
habari
Ndio za kazi.
safi, karibu.
Asante sana. Mimi niko kwenye mada hiyo hiyo. Kila mwaka tunaripotiwa watu kuuawa na wanyama wakali kama tembo, mamba, fisi na wengine, lakini bado serikali inaona kwamba bora wapotee watu kuliko kuendelea kuwapunguza hao wanyama. Kwa nini serikali isiwapunguze hao wanyama wakali na badala yake wakabaki hawa watu? Hilo la kwanza. La pili, bahati mbaya mtu akiua hawa wanyama kama ameleta uharibifu, anasumbuliwa, anaweza akafungwa au akalipa gharama kubwa sana. Lakini mnyama huyo huyo akimletea madhara, hakuna chochote anachopewa. Je, serikali ina mtazamo gani?
Asante sana. Kwanza ni kushukuru kwa swali lako zuri. Wanyama huwa kuna utaratibu wao wa kuwapunguza na hii inafanyika kitaalamu. Kuna wenzetu wanaitwa TAWIRI kama umewahi kuwasikia.
Ndio.
Wale ni wataalamu wa sensa na tafiti mbalimbali kuhusu wanyama. Na kimsingi ikionekana huwaga kuna kitu kinaitwa carrying capacity, yani uwezo wa eneo kuwa na wanyama husika. Na taarifa zao zinapokuja zikionyesha kwamba kweli wanyama wameonekana kuwa wengi kulinganisha na idadi ya watu au na mazingira yao, una kitu kinaitwa pruning, wanyama huwa wanapunguzwa. Kwa hiyo hilo halina tatizo kabisa. Pengine anachokiona huyo msikilizaji ni kuona wanyama wana move sana.
Na
Kumove kwa wanyama hakumaanishi wingi, kuna maanisha ni sababu gani zinazowafanya wa move kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini pia sisi kama wataalamu, kama tulivyokuambia, au taasisi zote hizi za uhifadhi, huwa tunafanya vitu kulingana na sheria ambazo zipo. Sisi hatutungi sheria, ila tunatekeleza majukumu yetu kufuata nini? Kufuata sheria. Kwa hiyo kuna madhara ya mtu ambaye amekwenda kumdhuru mnyama si kwa lengo la kujiokoa. Maana kuna mtu kumdhuru mnyama kwa lengo la kujiokoa. Unapigiwa simu kwamba kuna mtu Muua tembo kwa mfano kwa lengo la kujiokoa, lakini tembo hana meno. Zile pembe zake mnazosema pembe ambazo sisi tunasema ni meno ya tembo. Je, huyu alimpiga tembo kwa lengo la kujiokoa? Unapigiwa simu kwamba kuna mwananchi alitakiwa kudhuriwa na nyati. Ukifika pale mwananchi aliyedhuriwa hayupo na nyati mwenyewe haonekani. Lakini mwananchi akijiokoa kwa kupambana na mnyama mharibifu, wala hakuna tatizo, kwa sababu maisha ya binadamu ni muhimu sana kuliko mnyama. Kwa hiyo naomba ondoe wasiwasi kwamba serikali inawajali wanyama kuliko binadamu. Hapana, maisha ya binadamu ni ya kwanza. Wanyama ni watu, ni viumbe vinavyotusaidia sisi kwenye kujikimu na maisha, lakini havijawahi kuwa na thamani kulinganisha na maisha ya binadamu.
Naomba hapo iweke wazi kwa sababu kuna mwananchi mwingine sasa hivi inawezekana akawa anakusikiliza alafu akaenda labda sehemu fulani kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake za kilimo akakutana na mnyama mkali, alafu mwisho wa siku yeye moja kwa moja akachukua kisilaha aliyokuwa nayo na kuanza kupambana naye, yaani hata hajamdhuru vyovyote vile.
Mazingira kwanza ya wanyama, mazingira ya wanyama wenyewe walivyo.
Na sheria iko vipi?
Ukimleta mtu mtaalamu lazima ioneshe kwamba yule mtu bila kufanya vile, yule mnyama alikuwa anamtolea uhai. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wataalamu wanaokwenda kuangalia mazingira. Watu wasije wakateke advantage mwisho wakajikuta wanaingia kwenye matatizo. Kwamba kwa sababu tayari ameshasikia mnyama anatokea sehemu fulani, basi yeye ana jukumu la kwenda kumuua. Hapana. Kwanza ukimwona mnyama kama uko katika mazingira mazuri, kuepana na yule mnyama, toa taarifa kwa maafisa wa wanyamapori au viongozi wa maeneo yako yaliyoko pale, watawajulisha maafisa wa wanyamapori, watakuja katika eneo lako, watakuja kumuondoa yule mnyama. Na kama mnyama kweli kabisa inaweza ikamshawishi binadamu kujua kwamba huyu bila kufanya alichokifanya uhai wake ulikuwa unatoka, wataalamu watafika na watathibitisha hilo tatizo. Yeah.
Sawa, ilikuwa simu hiyo ya mwisho.
Yani kwa kifupi Silvia alichokielezea hapa, unakuta mtu labda amemuua tembo, alafu anaenda kujitetea, wanakuja pale tembo hata meno yenyewe hana. Wameshachukua na meno yenyewe. Sasa bwana huyu alitaka kuniua.
Sawa, umeeleweka.
Sawa tu, umeeleweka.
Sisi tukushukuru sana, asante sana.
Na mimi nawashukuru pia.
Karibu tena siku nyingine.
Asante sana. Bado ulikuwa ni mfumo ule ule kama uliokuwa umetumika karibia kile kipindi ambacho ulikuwa hatujapata uhuru. Ana maana kwamba wananchi wakawa wanatolewa kwenye yale maeneo, lakini bila kuandaliwa vizuri huko wanakoelekea. Kwa kipindi kile wao walikuwa wanayaona yale maeneo kama ni maeneo yao ya nyumbani. Wanapata riziki mle mle, kama ni chakula, kama ni vitoweo, kama ni kilimo. Sasa baada ya kuondolewa walipelekwa kwenye maeneo ambapo hizo huduma zilikuwa hazipatikani. Sasa hali hiyo ikaleta hali ya kutokuelewana kati ya jamii ambazo sasa zimetolewa kwenye yale maeneo zikasukumwa pembeni na hao waliokuwa wameletwa kwa wakati huo kwa ajili ya kusimamia yale maeneo. Katika kumbukumbu zetu inaonyesha kwamba katika msuguano wa aina ile watu wengi walipoteza maisha. Kwa maana ya kwamba kuna walinzi wanaosimamia rasilimali, lakini kuna jamii ambayo iko nje bado inahitaji kurudi ndani kwa ajili ya kuzipata zile rasilimali. Sasa mazingira ya namna ile yalipelekea hali kubwa ya kutokuelewana. Sasa katika kujaribu kuliondoa lile tatizo, lilifanyika kongamano kubwa la wataalamu kwenye miaka ya 80 na lilifanyika katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, sehemu inaitwa Seronera, kujaribu kufanya tathmini ya haya mahusiano tete ambayo yalijitokeza katika pande hizi zote mbili, kwamba tunafanyaje sasa. Hawa ni wasimamizi wa rasilimali, lakini hawa pia ni wananchi ambao walitolewa kwenye haya maeneo, ambao kimsingi wale ndio wahifadhi namba moja, kwa sababu bila wao yale maeneo yasingekutwa mpaka hao wataalamu wa kipindi kile kuja kuyasimamia. Kwa hiyo ndo wakaona kwamba je, takwimu sasa kwa wakati ule zilionyesha kwamba idadi ya wanyama hasa wakubwa ilianza kutoweka kwa kasi. Wanyama kama nyati walipungua kwa kiasi kikubwa, tembo wakapungua kwa kiasi kikubwa, wanyama kama swala ndo wakakaribia kabisa kutoweka, faru wakakaribia kutoweka. Lakini ikagundua kwamba wananchi sasa wameamua kuwaua wale wanyama kwa hasira, kwa sababu sasa wameondolewa kwenye yale maeneo, hawakuwa wameandaliwa wapi waende, wameshakuja watu wengine sasa wanajiona kama wageni kwenye nchi yao. Matokeo yake sasa ikawa ni nini? Unakuta mtu anachukua labda sumu, kwa sababu kipindi ambacho anakaa pale, labda mtu amekwenda amemuua nyati wake mmoja, inaweza na ana familia labda watoto wawili watatu, anaweza akamtumia hata mwezi mmoja, miezi miwili na kadhalika. Lakini sasa hivi kwa sababu sisi anajiona yeye sio sehemu ya yale maeneo, wakawa wanakwenda mpaka wanatega, wanachimba mashimo. Unakuta kwa wakati mmoja labda wanaingia pale labda nyati 10 ambao kimsingi hawezi hata akawatumia. Au wakati mwingine wanakwenda wanamwaga sumu kwenye vyanzo vya maji, unakuta wanyama wengi wanakufa ya.
Wakinywa maji tu wanakufa.
Sasa baada ya hiyo hali kujitokeza, lakini wakati yote yanatokea, Askari wa kusimamia wanyamapori walikuwepo, magari yalikuwepo, rasilimali fedha ilikuwepo, bunduki na vitu vingine vyote vilikuwepo.
Sasa shida ilikuwa ni nini?
Shida ndo wanasayansi wakabidi kukaa. Tuna kila kitu. Ni kitu gani hapa ambacho tumekikosa? Je, ni njia pekee ya kutumia hii mitutu ya bunduki na nini na nini kulinda hizi rasilimali, au kuna kitu kingine tunaweza tukakifanya kikatusaidia kwa ajili ya kuzitunza hizi rasilimali? Ndipo wakasema kwamba hapana, lazima kuna haja ya kuishirikisha jamii. Nadhani hapo tunaelewana
Hapo inaeleweka.
Mm.
kwamba sasa kumbe hawa wananchi ambao tuliwatoa hapa, kila kitu tunakifanya ni kwa ajili ya manufaa yao, lakini hawajui.
Mm.
Kwa lazima tuwe tuna chombo au kitengo ambacho kitaregulate haya mahusiano. Ndo kikabuniwa kitengo cha mahusiano ya jamii au ujirani mwema katika hifadhi za taifa kuanzia miaka ya 80 kuja mpaka miaka ya 85.
Okay.
Sasa kitengo hiki kilibuniwa kwa sababu gani? Kilibuniwa kikiwa kina malengo makubwa kama manne hivi. Lengo la kwanza ilikuwa ni kutoa elimu ya uhifadhi kwa jamii ambayo inazunguka yale maeneo ambayo yamehifadhiwa. Wananchi waelimishwe kwa nini haya maeneo yametengwa, kwa nini wao wameondolewa, kwa nini hawezi kuendelea kubaki pale. Lakini pili ilikuwa ni kujaribu kutatua migogoro ambayo tayari ilishatokea. Kwamba je, sasa kama tayari hawa wananchi walishagombana, maana mtu akiingia kule anakamatwa, na hawa wananchi wakitoka, kwa sababu kwenye hifadhi za taifa huruhusiwi kulima, huruhusiwi kufuga na mambo mengine. Sasa kama je, hawa tayari tulishaanza kugombana, lakini sisi sio wakulima, si lazima tuende kununua chakula kutoka kwa wananchi. Ukienda kule unakuta tayari barabara zimechimbwa, misumari imetegwa. Kwa hiyo kile kitengo ikaona hapana, tutengeneze kitengo ambacho kitakuja kusuluhisha migogoro ambayo tayari ipo. Hiyo ikiwa ni kazi namba 2. Lakini kazi ya tatu ikawa ni tuishirikishe jamii katika kuzilinda hizi rasilimali.
Ile jamii ambayo inazunguka mbuga.
Kwa sababu mwisho wa siku hao watu wanaoitwa majangili, wanaoua wanyama, huwa hawakai hifadhini, wanakaa kwenye jamii. Taarifa utazipata wapi? Wewe uko huku, wao wako kule. Kwa lazima ukisha sasa waelimisha wakafahamu elimu ya uhifadhi, ukatatua migogoro, lazima nao washiriki kuzilinda hizi rasilimali kwa sababu ni rasilimali zao. Lakini cha nne, basi kama tutakwenda tu, kama ni watalii wakija, kama ni watu wakija wakapiga picha, tukikusanya chochote, basi kirudishwe katika ile jamii ili na wao wajue kwamba sasa kumbe hili jambo lilifanyika kwa nia njema kwa manufaa ya wananchi.
Ni kwamba mnataka kuonyesha na yenyewe jamii inatakiwa kuendelea kulinda, kuthamini kile ambacho tunacho.
Ya, kwa hakika, kwa hakika.
Okay.
Ya.
Sawa.
Sawa.
Tufahamu majukumu ya ujirani mwema ni yepi hasa katika kitengo hiki cha ujirani mwema?
Ya, majukumu ni kama hayo nilivyoyataja. Kwa hiyo kwanza, kitu cha kwanza ni kuzielimisha jamii ambazo zinatuzunguka.
Mm.
Kuna mambo mengi ambayo jamii inabidi kuyafahamu. Kwanza, kwa nini kitengo hiki kipo kwao? Ni kwa ajili, kwa mfano unakuta jamii tulizonazo hapa, ukienda ukawauliza watu wengi hapa, hili eneo mko karibu na eneo gani? Anakuambia labda tuko na karibu na Selous. Selous inafanya shughuli gani? Mimi nadhani wanatunza wanyama tu. Lakini kumbe maeneo ambayo yamehifadhiwa yana shughuli mbalimbali ambazo ni tofauti tofauti.
Mm. Okay.
Kuna maeneo yamehifadhiwa zinaitwa ni hifadhi za taifa. Kuna maeneo ambayo yamehifadhiwa yanaitwa ni mapori ya akiba.
Mm.
Kuna maeneo ambayo yamehifadhiwa yanaitwa ni maeneo ya hifadhi za jamii.
Mm.
Kuna mengine yanaitwa ni mapori tengefu. Sasa ili mwananchi afahamu yuko karibu na eneo gani na lina majukumu gani, lazima kwenda kumuelimisha. Hiyo ni kazi ya kitengo cha mahusiano ya jamii. Lakini pili, inatokea sisi tunaishi na wanyama, tunalinda wanyama, lakini wanyama hawa hawana fence. Wanyama hawa wana move kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine. Zipo sababu nyingi sana za wanyama kumove, kama tutapata muda naweza nikazizungumzia kidogo.
Mm.
Lakini kwa sasa itoshe tu kujua kwamba wanyama wanatoka hifadhini wanakwenda kwenye maeneo ya wananchi kwa sasa. Sasa mwananchi unakuta labda ameliwa mazao yake katika ile movement ya wanyama. Kitengo cha mahusiano ya jamii kina kazi ya kwenda kwanza kuelimisha wananchi ni aina gani ya mazao kama wewe tayari umeshajikuta, kwa sababu wao hawakuomba kukaa karibu na hifadhi, ila umejikuta tayari umezaliwa karibu na hifadhi. Ni mazao gani ambayo unaweza ukayalima ambayo hayatumiwi na wanyama pori? Lakini pia ni shughuli gani sasa ambazo unaweza ukazifanya hazitoathiri uhifadhi, lakini wewe zitakuondolea ile adha ya kuwa unalima mazao yako yanaliwa na wanyama. Kwa hiyo unaweza ukawa na alternative ways za kujipatia kipato. Sasa sisi kama kitengo cha mahusiano ya jamii tunahusika pia na hiyo kazi ya kuelimisha wananchi ambayo tumekabiliana nao.
Mazao gani walime?
Lakini ya mazao gani walime, lakini pia ni shughuli gani zifanyike. Lakini pia sisi tuna jukumu pia La kusaidia kupitia hicho kiwango ambacho kinapatikana kutokana na uhifadhi, kuja kutengeneza baadhi ya miradi ya maendeleo kwa wananchi na kusapoti baadhi ya vikundi vya wajasiriamali ili wawe na angalau kitu kingine cha kujikimu hata kama litatokea tatizo. Wakati hizi mamlaka zingine sasa zinashughulikia vile ambavyo mwenzangu umemtaja aliwahi kufika hapa, alivizungumzia vifuta jasho na vifuta machozi. Huyu mtu atakuwa anaishi kwa kazi gani? Kwa sababu tayari yuko pale. Sijui kama nimeeleweka.
Ndio, umeeleweka.
Yeah.
Sawa, mimi nataka kufahamu kuwa kina nani sasa wanaguswa ujirani mwema? Kina nani?
Wanaoguswa na ujirani mwema? Kwa sera ya hifadhi za taifa. Kwa sera ya hifadhi za taifa. Maana kama nilivyosema kwamba maeneo yaliyohifadhiwa yapo mengi na kila aina ya uhifadhi ina sera na taratibu zake. Lakini kwetu sisi kama hifadhi za taifa au kama hifadhi ya taifa ya Nyerere ni yale maeneo ambayo yanapakana moja kwa moja na hifadhi. Kwa hiyo ile jamii ambayo inazunguka yale maeneo, kwa sisi tunaamini kwamba kama akitokea mnyama, akitokea kitu chochote, kama ni boko ametoka, kama ni tembo katoka, kama ni simba katoka, muathirika namba moja ni yule jirani ambaye mnashare naye mpaka.
Na mbuga.
Sasa kama kunatokea manufaa au njia nyingine yote ya kujikwamua, lazima tuanze na huyu jirani kabla ya kwenda kwenye jamii zingine, kwa sababu jamii zingine pia zinapata manufaa kama kwa ujumla wake. Kwa mfano kama utalii una pato kubwa la taifa, lakini mwisho wa siku mtu wa Songea anafaidi barabara, watu wanalipwa mishahara, lakini hawajawahi kumuona hata tembo. Huwezi ukamfananisha na mtu labda wa kijiji cha Nambecha au kijiji cha Likuyu au kijiji cha wapi, kile ambacho moja kwa moja kinapakana na hifadhi. Kwa lazima angalau huyu aangaliwe kwa jicho la pekee kutokana na haya madhara ya moja kwa moja ambayo anayapata.
Nina maswali mawili nataka kufahamu kutoka kwako kwamba huu ujirani mwema au kitengo hiki cha ujirani mwema kipo kwenye mbuga zote? Swali la kwanza. Na swali la pili ni kwamba huwa hiki kitengo cha ujirani mwema kinahusika na kulipa fidia yoyote?
Asante. Kwa mwanzo, kama nilivyokutajia historia, walianza majaribio kwenye hifadhi kubwa tatu. Walianza katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, wakafanya katika hifadhi ya taifa ya Manyara pamoja na hifadhi ya Tarangire kwa wakati ule. Lakini kwa sasa hifadhi zote unazozifahamu, hifadhi za taifa, naomba nirudie, si za taifa Tanzania ambazo tumesema ni TANAPA, Tanzania National Parks, ndizo ninazozizungumzia hapa.
Hifadhi za taifa
Hiki kitengo kiko katika hifadhi zote ya ikiwemo hii hifadhi ya taifa ya Nyerere.
zote.
Lakini swala la kifuta jasho na kifuta machozi, maana kidogo hapa naomba nitoe tofauti kidogo. Fidia ni kumrejeshea mtu kile kitu kama kilivyokuwa, pengine tena kikawa kwa ubora zaidi kuliko kilipokuwa cha mwanzo. Lakini kifuta jasho na kifuta machozi kwanza havitolewi na hifadhi za taifa. Hivi vinatolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia kitengo ambacho kipo kwenye halmashauri zetu za wilaya. Maana tunayo idara ya wanyamapori ambayo inashughulika na hayo masuala ya kuratibu, lakini hicho kifuta jasho na kifuta machozi kinalipwa moja kwa moja kutoka wizarani. Yeah.
Okay.
Sawa, mimi naomba niulize hapo swali lingine, niongezee hapo hapo kwamba ujirani mwema unagusa wananchi kwenye matukio gani? Huo ujirani mwema ambao umeuzungumzia.
Ujirani mwema unagusa wananchi moja kwa moja bila kujali matukio. Kama nilivyozungumza kwamba tunafahamu kwamba jamii zinazotuzunguka kwa namna moja ama nyingine zinaathirika na uwepo wa wanyamapori. Sasa miongoni mwa shughuli kama nilivyowaambia ni kwamba bila kujali kwamba huyu mtu ameathirika, sisi lazima tuwafundishe wananchi njia mbadala za maisha bila kujali zile shughuli ambazo zinaathiriwa na wanyamapori moja kwa moja. Kwa hiyo kila mwananchi kwa nafasi yake anaguswa, kuanzia watoto wa shule, kuja vikundi vya watu maalum, kuja jamii ya kawaida, kwa sababu huwa tunapeleka miradi ya maendeleo ambayo inagusa jamii yote kwa ujumla. Kwa mfano, huku kwa upande wetu wa hii Ruvuma ambayo tunaita kama ni Ruvuma Landscape, hizi sera ni mpya kwa sababu hifadhi za taifa huku, hii hifadhi ya Nyerere imetangazwa mwaka 2019. Kwa hiyo huku kulikuwa kuna shughuli nyingine zinaendelea chini ya pori la akiba la Selous. Lakini kwa sasa kuna shughuli za utalii ambazo zinaandaliwa, ambazo kimsingi baada ya muda sio mrefu zikishakamilika, shughuli za utalii zitaanza kufanyika katika hayo maeneo ambayo nimeyataja. Sasa moja kwa moja, kwanza kitu ambacho wakati tunakiangalia ni kwamba kama kuna shughuli yoyote ya kijamii au ya utengenezaji wa miundombinu katika maeneo yetu, zile jamii ambazo zinazunguka pale lazima kwanza zipate nafasi ya kwanza ya kutoa watu wa kufanya kazi ili waweze kujipatia kipato kwenye yale maeneo. Lakini kama labda kuna Kundi kubwa la watu limekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Kile chakula na yale mahitaji yote ambayo yanapatikana lazima yatoke kwenye zile jamii ambazo zinazunguka yale maeneo. Hiyo ikiwa ni njia moja. Lakini pia huwa kuna utaratibu ambao ulitolewa na upo na unatekelezwa na kitengo cha mahusiano ya jamii. Kwa mfano, inawezekana jamii ambayo tumekaribia nayo kwa maana labda ya kijiji, wana kitu wanataka kukifanya cha maendeleo katika maeneo yao. Utaratibu uko hivi. Huwa kuna wale viongozi tunasema kwamba ni wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Wakikaa kwenye vikao vyao vya ndani wanasema kwamba bwana, sisi tuna jambo fulani ambalo tunataka kulitekeleza kama kijiji. Wakishasema wanaangalia wana vipaumbele vingapi. Katika vile vipaumbele huwezi ukatekeleza vyote kwa wakati mmoja. Lazima utachagua kimoja. Wanasema sasa sisi kama wajumbe wa halmashauri ya kijiji tunaona kwamba hawa wenzetu wa TANAPA tushirikiane nao katika kutekeleza jambo fulani. Sasa inawezekana kwa wakati huo ni issue gani ambayo ni burning pale kijijini. Inawezekana ikawa ni nyumba ya mwalimu, inawezekana ikawa ni ujenzi wa dispensary, inawezekana chochote ambacho wao wanaona kwamba ni jambo ambalo wanataka ya.
Cha muhimu.
Kwa hiyo wao wanaandika muhtasari kwa makubaliano ya kikao chao cha ndani, alafu wakimaliza wanaita mkutano wa kijiji. Mkutano wa kijiji sasa nao wana kazi ya kuwashawishi wale wananchi kwamba wakubaliana na kile kipaumbele ambacho wao wameona kwamba ndilo hitaji la kijiji la wakati huo. Mwisho wa siku wale wanakijiji wakishawishika nao wakakubali, sasa pia unaandikwa muhtasari kwamba jamani, mahitaji ya kijiji sasa kwa nakala za kile kikao cha ndani na huo mkutano wa hadhara. Then baada ya hapo wanapeleka lile jambo kwenye halmashauri ya wilaya. Kwenye halmashauri ya wilaya tunalipeleka kule kwa sababu gani? Huko ndiko wanakopatikana wataalamu. Inawezekana labda watu wanahitaji nyumba ya mwalimu, afisa elimu anajua modality ya nyumba za walimu zinavyojengwa. Kwa hiyo ye mtaratibu, kama labda ni ishu ya maji, kuna wataalamu wa maji wako huko wilayani.
Utaratibu mzima.
Kama ni ishu ya hospitali, yupo medical officer pale anafahamu kitu cha kufanya, ili tuweze kupata gharama pamoja na michoro kutoka kwa mainjinia. Alafu then wanapata baraka za mkurugenzi wa halmashauri husika, then yanaletwa kwetu sasa kama maombi kwa ajili ya kuomba mradi wa ushirikiano.
Okay.
Yeah.
Labda wito wako sasa kwa wananchi ambao wanakusikia kupitia Selous FM.
Ndio.
Karibu sana.
Mimi wito wangu kwanza ninatoa pole kwa sababu kwa miaka ya hivi karibuni tumekuwa na matatizo makubwa sana ya wananchi kuharibiwa mazao yao, lakini pia wengine kupoteza maisha yao, wengine hata wanyama wao wafugwao kushambuliwa, lakini pia wananchi pia kujeruhiwa na hawa wanyama waharibifu. Hili ni tatizo kubwa na bahati mbaya halipo Selous, halipo Nyerere tu, yani ni tatizo ambalo karibia ni tatizo la kitaifa. Kama unaangalia taarifa ya habari utaona.
Kwenye mbuga tofauti tofauti.
Sasa kuna mambo mengi ambayo bado yako kwenye utafiti, lakini kuna yale ya kawaida ambayo yanafahamika. Kwa mfano wanyama wetu, kwa mfano kama hapa kuna sehemu kama unakwenda labda Tunduru, kuna sehemu utakuta kuna kibao kimeandikwa corridor kule mbele. Corridor maana yake ni nini? Corridor ni kwamba ni corridor ni ushoroba kwa Kiswahili. Ana maana kwamba ni eneo ambalo wanyama wanatoka eneo moja lililohifadhiwa, wanakatiza kwa kupitia ushoroba ambayo ndio corridor yenyewe kwenda kwenye eneo jingine ambalo limehifadhiwa.
Corridor.
Sasa hii movement ina sababu nyingi ambazo kama utapata muda wakati mwingine nitakuja kueleza kwa nini wanyama wana move. Lakini mojawapo ni mabadiliko ya tabia nchi. Unaweza kukuta eneo fulani limekuwa kame, sasa wanakwenda kutafuta mahitaji yao kwenye eneo jingine.
Kwenda kutafuta chakula, sehemu ya kujihifadhi.
Ya kutafuta chakula. Ya, lakini pia wanakwenda kuoa.
Wanyama pia nao wanaoa.
Wanakwenda kuoa kwa sababu wanyama kama tembo hawezi kumzalisha dadake.
Lakini waolewaji?
Aha.
Lazima atoke kwenye familia yake amove kwenda kutafuta familia nyingine upande wa pili.
Tom hapo lazima uulize swali.
Na akienda kule huwa harudi.
Okay.
Anabaki kule, anakuwa mgeni wa kule. Na wa kule anaoa lakini anakaa kwa wakwe.
Anaolewa.
Sasa sijui hiyo itakuwa ina tafsiri gani. Anyway.
Sasa nyie kwamba mi tembo au?
Nilijua tu lazima uweze kushiriki kwenye hii mada ya kuzungumzia kwamba tembo anaondoka anaenda kuoa.
Ila kwenye ushoroba hauchangii. Ila umesikia tembo anaolewa kiume,
Kwa hiyo mnyama ambaye anaoa ni tembo peke yake.
Unachangia.
unaanza kuchangia ushoroba.
Sawa, nisome kama Rashidi Bakari pande za Mchukuluka Tunduru.
Meli.
Changamoto za wanyama haziwezi kuisha kabisa, wanyama pori zinakuwa ngumu sana kwa sababu elimu zinazotolewa badala tu ya kutokea tatizo, lakini elimu hazitokei baada ya kutokuwa na tatizo.
Sasa tunachomjibu anaitwa nani?
Ilikuwa ni kuna undani wote.
Mimi simjibu
Rashidi.
Kutoka na Mtumbo.
kama JZ au kama TANAPA. TANAPA hapo hapo. Ila hizi elimu ambazo sasa hivi sasa ndugu zetu wanazitoa ni kwa mfano sisi kuna tatizo Mary, lakini wanazitoa hizi elimu kwa sababu ili watu wawe nini?
Wawe na uelewa.
Wawe na uelewa. Kwa hiyo wajue kwamba ndo watu watoe, lakini ndo sasa hivi wanazitoa sasa mara kwa mara ili watu wapate ile elimu.
Na mimi nataka kuongezea hapo alivyozungumza Tomu, elimu inatolewa mara kwa mara, lakini ni kwamba saa nyingine wananchi tumekuwa ni watu wa kupotezea. Tunasubiri labda mpaka madhara yatokee ndipo tuanze kuifanyia kazi ile elimu ambayo imetolewa. Lakini wanajitahidi sana kuweza kutoa elimu. Wanatumia vyombo vya habari, ndio kama hivyo wanavyosema kwamba wanazunguka kwenye hayo makazi ambayo watu wamejenga karibu na hiyo hifadhi.
Vipeperushi.
Lakini sasa saa nyingine sisi wananchi ndio tumekuwa yani kujiweka pembeni kwanza, kuitumikia ile elimu ambayo inatolewa.
Na hawa wananchi hawa Mary, wakati mwingine wanavyoita hata kikao cha kijiji hawaonekani.
Hawafiki.
Ila likitokea tatizo, labda kumbe wengine walikuwa wamepewa elimu, jamani tembo tumeona labda watakuja hivi hao, au labda mtaalamu azungumzie katika hilo.
Ya, ni kweli mimi sipingani na hoja yake, lakini kimsingi sijui atakuwa anazungumza akiwa anaangalia upande gani. Kwa sababu sisi bahati nzuri kwa sasa hivi baada ya kuligundua kwamba hili limekuwa ni tatizo kubwa kwa miaka ya hivi karibuni, tulibuni katika wilaya zote mbili, maana hapa tunazungumzia mkoa wetu wa Ruvuma, katika wilaya ya Tunduru pamoja na wilaya yetu ya Namtumbo.
Namtumbo.
Tumekaa tukaangalia sisi ambao ni wadau wa uhifadhi. Kwa mfano TFS wako pale, wakala wa misitu wale, wenzetu wa TAWA, wenzetu wa halmashauri, lakini pia tuna hao wenzetu wanaosimamia hizi WMAs, hizi Wildlife Management Areas, haya maeneo ya hifadhi za jamii.
Kuna WW nini wale?
Tuwe na mpango hapa.
WWF
WWF au nao pia ni wadau wetu wa uhifadhi.
ndio.
Hilo ni shirika la uhifadhi la kimataifa.
Okay.
Nazungumzia hawa wa kwetu wenyeji. Kwa mfano ukisikia maeneo kama Mbarang'andu, ukisikia maeneo kama Nalika, ukisikia maeneo kama ya Kimbanda, Kisungule, hizo ndo zinaitwa WMAs. Tukakaa ili tuwe na mkakati wa pamoja wa utoaji elimu, lakini pia wa uandaaji wa vikosi vinavyokwenda kupambana na wanyama wakali na waharibifu. Tatizo moja ambalo tuko nalo na kimsingi ni tatizo kubwa sana, tunapotembelewa na viongozi wa aina mbalimbali, wananchi huwa wanafikiri kwamba wale ndio waliokuja kumaliza matatizo. Viongozi wale wanakuja kutusapoti pale sisi ambapo tayari tumeshaanza kufanya. Kuna kijiji kimoja tulikwenda, wananchi wakasema kwamba sisi hawa watu hatujawahi kuwaona kabisa, yaani hawatujui.
Mlikataliwa.
Huko ni kwenye mkutano wa hadhara.
Lakini mmeshawahi kwenda?
Nakwambia mpaka wakati huo tunazungumza, vikosi vya kupambana wanyama waharibifu vilikuwa viko pale kijijini. Mimi nikamuomba mwenyekiti, nikasema mwenyekiti, wewe ndiye unayesimamia kijiji hiki, na kwa sababu leo tuna mgeni, naomba utuambie hawa watu kweli hujawahi kuwaona? Achilia mbali hawa wa elimu, hata hawa waliolala hapa jana kuamkia leo wanapambana wanyama wakali, hamjawahi kuwaona? Akasema huyu aliyezungumza ndo jana walilala wanafukuza kwenye shamba lake. Lakini huwezi ukamlaumu mwananchi. Unajua mwananchi akiwa ameshapata matatizo wakati mwingine hachagui ni nini aongee.
Nauliza kwanza pia, mwenyekiti ana kitabu cha kusaini wageni?
Kikubwa yaani wale watu wanavyokwenda kupambana hao wanyama wakali na waharibifu huwa wanaondoka na fomu. Kwa sababu sisi hatuwezi kuwatuma watu halafu waende halafu warudi watuambie kwamba tayari tumeshamaliza. Lazima ile fomu isainiwe na mwenyekiti na igongwe na muhuri wa mtendaji wa kijiji kwamba kazi ilifanya nini? Ilifanyika.
Ilifanyika.
Sijui kama tunaelewana. Lakini kwa sababu ni mwananchi tayari ameshapata matatizo, labda pengine hajui huko baadaye atafanyaje, unajikuta tu amezungumza. Na sisi hii haitukatishi tamaa, kwa sababu sisi ndio kazi tuko nayo na ndio kazi tumeajiriwa nayo. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, na bahati nzuri serikali ina mpango mzuri tu. Kwa mfano kama sasa hivi kuna mpango wa kujenga vituo vya watu wanaotakiwa sasa kupambana na wanyama wakali na waharibifu, wawe wanaishi na wananchi moja kwa moja. Sio kule kupiga simu sasa kwamba jamani, tembo ameonekana huku njooni. Wakati huo tunaendelea yes.
Ili kupunguza malalamishi kwamba wamechelewa kufika mpaka wamedhuru zaidi ya
Wamechelewa kufika. Au ukipiga simu saa
Mary, kwa hiki
wanyama waharibifu.
12.
ambacho anakisema mtaalamu hapa, tupige makofi matatu kwa Rais Samia. Wanataka kujenga hao maaskari wakae karibu na wananchi.
Wapate hifadhi kwenye karibu na wananchi kwenye hizi hifadhi.
Yaani kwa mfano kama hapa tunapozungumza, mpaka ninapozungumza hapa leo, kuna kituo ambacho kimeanza kujengwa katika kijiji cha Nambecha kata ya
Mm.
Na Mtumbo hiyo.
Kitanda katika wilaya ya Namtumbo.
Na Mtumbo hiyo.
Okay.
Yeah, mpaka hapa sasa hivi mkandarasi yuko site na bahati nzuri tumepata na vijana kutoka pale katika kijiji husika kama ile sera yetu ilivyo, nao wanaendelea yes, usanifu pale unaendelea, wanaendelea kujenga.
Usanifu unaendelea hapo.
Na maeneo mengine.
Maana mimi ni engineer, kwa hiyo natumia kiinjinia.
Na swali hapo Silvia, kabla hujauliza hilo ambalo nataka kuuliza.
Mm.
Kwa hiyo mpango mkakati ni kujenga nyumba ngapi kwa ajili ya hawa ambao watakuwepo kwa ajili ya kulinda?
Ya, kwa mfano kwa sasa hivi tunajenga nyumba yenye uwezo wa kukaa na askari 6 kwenye lile eneo.
Kubwa hiyo.
Ehe, kwa maana ya kwamba sasa wao watakaa pale, lakini pia watakuwa na ghala la silaha na vilipuzi vingine ambavyo kama litatokea tatizo labda kwenye kijiji jirani, kuliko waanze kutoka kule hifadhini kuja kupambana na wanyama, wanaweza wakahama kutoka kwenye kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, vile vijiji ambavyo vinakaribiana.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia jiografia yetu wakati mwingine na aina ya shughuli tunazozifanya, unaweza kukutana na shamba la mtu mmoja hapa, ukatembea kilomita 8 ndio unakwenda kukutana na shamba la mtu mwingine.
Na mtu mwingine.
Unakwenda sasa, hatuna ule utaratibu wa kufanya ile block farming kwamba labda mashamba yamelimwa kwa eneo moja, sasa mpeleke watu wakae pale. Lakini pia tunawashukuru wenzetu wadau wa hifadhi ambao wanaitwa ni GIZ.
Yes.
Hawa GIZ bwana, nao wamekuja na mipango yao mizuri. Mpaka sasa hivi kuna mafunzo wanayaandaa kwa ajili ya askari ambao wanakwenda kujifunza namna ya kupambana na hao wanyama wakali na waharibifu. Tuna chuo chetu pale cha wanyamapori, usimamizi wa wanyamapori kinaitwa Likuyu Sekamaganga. Kwa hiyo hao wenzetu wa GIZ wanataka sasa kutuongezea nguvu kwamba tayari kama tayari tushajenga kituo, mnaweza mkaweka kambi sasa watu wakapiga na mahema. Askari wa kwetu pale ambao labda wao ndio wanaruhusiwa kumiliki zile silaha kubwa kubwa, lakini sasa tutaongeza na hawa ambao wanasomeshwa na hawa GIZ ili nguvu iwe kubwa. Kama labda askari wetu wawili wanaambatana hao tunaita ni Village Game Scouts VGS, waende kupambana na hawa wanyama ili kupambana na hilo tatizo. Lakini pia tunawashukuru wenzetu hawa GIZ wako na mpango wa kutununulia drones. Zile drones ya zile za juu ambazo zenyewe zitakuwa zina kazi ya kupiga picha.
Zile ndege za juu.
Silvia, drone ni nini?
Jamani, si vindege vya juu hivi
Sasa
Ni ndege.
ndege.
GIZ sio wanunua vindege, wanunua mandege makubwa makubwa. Nilijua tu lazima nitakukamata.
Drones jamani, nalijua.
Tuendelee mtaalamu, tuendelee mtaalamu.
Zile zitakuwa zinafuatilia sasa mienendo ya wanyamapori wanavyo move.
Zina kamera zile.
Yes, zina kamera ya zinapiga picha.
Zina kamera, yes. Mm.
Zikishapiga picha sasa kutakuwa kuna control room, watu watakuwa wanaona kwamba sasa kuna movement ya wanyama ili waweze kuwazuia hata kabla hawajafika kwenye vile vijiji.
Tudogo fulani.
Lakini pia kuna shirika la Gopa pia na lenyewe linatusaidia kwa ajili ya kufanya collaring, kwa ajili ya kuwafunga wanyama vifaa ambavyo vitakuwa vina GPS na vinaonesha movement ya wanyama.
Kigere.
Na bahati nzuri sasa kwa wanyama kama tembo, tembo wanaongozwa na mama ambaye ni bibi kizee, ndiye anayefahamu njia. Kwa hiyo unaweza ukamfunga bibi kizee yule, kila anapo move ukimuona ujue ana tembo 10 mpaka 15 anatembea nalo.
Ana kundi kubwa la tembo.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi vile vile kwenda kupambana nalo.
Sawa. Anasema anaitwa Tiwani wa Mianze Njano. Wananchi tupunguze maelekezo, tusipuuze maelekezo ya wataalamu kwa wanyama wakali, tusije tukajikuta tupo katika wakati mgumu, ulemavu ama vifo.
Tiwani.
Tiwani wa T ya
Yaani Tiwani anaongea kama yani ni profesa ambaye amesomea yani masuala fulani.
Mianzi ya njano.
Unajua Tiwani
Na Tiwani yupo kwenye mambo yote, afya yupo, kwenye masuala ya hifadhi yupo, kote kote,
burudani yupo.
ila nyie
Mtaalamu
burudani
kweli nataka tu muoane.
huyu Tiwani ni mtu ambaye anatoa maoni yani kama amesomea hicho kitengo cha kushauri wananchi.
Basi
Unaitwa Muda Mwera kutoka Nambecha, unasema Namtumbo, ni kweli elimu inatolewa sana tu kuhusu wanyamapori, jamani tusidanganyane.
Huyo kutoka na Mtumbo.
Unapata vizuri? Yes, nawapata vizuri sana.
Hapo TANAPA kweli tumepata na ushahidi.
Sasa tunashukuru sana semina nzuri za wanyama.
Tumepata na ushahidi kwa wananchi.
Musa Mlelwa wa Mavanga Ludewa huko. Unaitwa Nalu kutoka Mbinga, ni kweli elimu wanazingatia, ila sisi sasa.
Sasa Mbinga hata fisi hamna.
Unaitwa Nalu
Unaenda unaweka hema Mbinga.
Siroj kutoka Tunduru, wewe mtaalamu, hii ndio
Utakutana na ngedere tu pale.
jamani, kweli tembo wanauana? Kumbe tembo nao pia wanakuwa kama wanadamu tu. Unaitwa Longinus, mtoto mtulivu au baba Play nafikiri Brai kutoka pande za Peramio, unatupata vizuri mwanzo mpaka mwisho. Nafikiri kufikia hapa.
Muda si rafiki kwetu kuweza kuzungumza na
Lakini Silvia, nilikuwa naomba tupate simu moja. Ya simu moja walau aongee mwananchi na mtaalamu hapa, pengine atakuwa na kitu cha kujazia kutoka kwa mtaalamu wetu hapa.
Haya, sawa, kama Mubaba amezungumza, mimi ni nani? Piga simu msikilizaji kupitia namba 0748 700 701 uweze kuzungumza naye.
Upige.
Huyu hapa katika laini ya simu. Hello.
Habari hapa studio.
Mubaba.
Habari hapa studio.
Salama.
Salama mtaalamu, karibu ongea naye.
Habari
Ndio za kazi.
safi, karibu.
Asante sana. Mimi niko kwenye mada hiyo hiyo. Kila mwaka tunaripotiwa watu kuuawa na wanyama wakali kama tembo, mamba, fisi na wengine, lakini bado serikali inaona kwamba bora wapotee watu kuliko kuendelea kuwapunguza hao wanyama. Kwa nini serikali isiwapunguze hao wanyama wakali na badala yake wakabaki hawa watu? Hilo la kwanza. La pili, bahati mbaya mtu akiua hawa wanyama kama ameleta uharibifu, anasumbuliwa, anaweza akafungwa au akalipa gharama kubwa sana. Lakini mnyama huyo huyo akimletea madhara, hakuna chochote anachopewa. Je, serikali ina mtazamo gani?
Asante sana. Kwanza ni kushukuru kwa swali lako zuri. Wanyama huwa kuna utaratibu wao wa kuwapunguza na hii inafanyika kitaalamu. Kuna wenzetu wanaitwa TAWIRI kama umewahi kuwasikia.
Ndio.
Wale ni wataalamu wa sensa na tafiti mbalimbali kuhusu wanyama. Na kimsingi ikionekana huwaga kuna kitu kinaitwa carrying capacity, yani uwezo wa eneo kuwa na wanyama husika. Na taarifa zao zinapokuja zikionyesha kwamba kweli wanyama wameonekana kuwa wengi kulinganisha na idadi ya watu au na mazingira yao, una kitu kinaitwa pruning, wanyama huwa wanapunguzwa. Kwa hiyo hilo halina tatizo kabisa. Pengine anachokiona huyo msikilizaji ni kuona wanyama wana move sana. Kumove kwa wanyama hakumaanishi wingi. Kuna maanisha ni sababu gani zinazowafanya wa move kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini pia sisi kama wataalamu, kama tulivyokuambia, au taasisi zote hizi za uhifadhi, huwa tunafanya vitu kulingana na sheria ambazo zipo. Sisi hatutungi sheria, ila tunatekeleza majukumu yetu kufuata nini? Kufuata sheria. Kwa hiyo kuna madhara ya mtu ambaye amekwenda kumdhuru mnyama si kwa lengo la kujiokoa. Maana kuna mtu kumdhuru mnyama kwa lengo la kujiokoa. Unapigiwa simu kwamba kuna mtu amemuua tembo kwa mfano kwa lengo la kujiokoa, lakini tembo hana meno. Zile pembe zake mnazosema pembe ambazo tunasema ni meno ya tembo. Je, huyu alimpiga tembo kwa lengo la kujiokoa? Unapigiwa simu kwamba kuna mwananchi alitakiwa kudhuriwa na nyati. Ukifika pale mwananchi aliyedhuriwa hayupo na nyati mwenyewe haonekani. Lakini mwananchi akijiokoa kwa kupambana na mnyama mharibifu, wala hakuna tatizo, kwa sababu maisha ya binadamu ni muhimu sana kuliko mnyama. Kwa hiyo naomba ondoe wasiwasi kwamba serikali inawajali wanyama kuliko binadamu. Hapana, maisha ya binadamu ni ya kwanza. Wanyama ni watu, ni viumbe vinavyotusaidia sisi kwenye kujikimu na maisha, lakini havijawahi kuwa na thamani kulinganisha na maisha ya binadamu.
Naomba hapo iweke wazi kwa sababu kuna mwananchi mwingine sasa hivi inawezekana akawa anakusikiliza alafu akaenda labda sehemu fulani kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake za kilimo akakutana na mnyama mkali, alafu mwisho wa siku yeye moja kwa moja akachukua kisilaha aliyokuwa nayo na kuanza kupambana naye, yaani hata hajamdhuru vyovyote vile.
Mazingira kwanza ya wanyama, mazingira ya wanyama wenyewe walivyo.
Na sheria iko vipi?
Ukimleta mtu mtaalamu lazima ioneshe kwamba yule mtu bila kufanya vile, yule mnyama alikuwa anamtolea uhai. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wataalamu wanaokwenda kuangalia mazingira. Watu wasije wakateke advantage, mwisho wakajikuta wanaingia kwenye matatizo. Kwamba kwa sababu tayari ameshasikia mnyama anatokea sehemu fulani, basi yeye ana jukumu la kwenda kumuua. Hapana. Kwanza ukimwona mnyama kama uko katika mazingira mazuri, kuepana na yule mnyama, toa taarifa kwa maafisa wa wanyamapori au viongozi wa maeneo yako yaliyoko pale, watawajulisha maafisa wa wanyamapori, watakuja katika eneo lako, watakuja kumuondoa yule mnyama. Na kama mnyama kweli kabisa inaweza ikamshawishi binadamu kujua kwamba huyu bila kufanya alichokifanya uhai wake ulikuwa unatoka, wataalamu watafika na watathibitisha hilo tatizo. Yeah.
Sawa, ilikuwa simu hiyo ya mwisho.
Yani kwa kifupi Silvia alichokielezea hapa, unakuta mtu labda amemuua tembo, alafu anaenda kujitetea, wanakuja pale tembo hata meno yenyewe hana. Wameshachukua na meno yenyewe. Anasema bwana huyu alitaka kuniua.
Sawa, umeeleweka.
Sawa tu, umeeleweka.
Sisi tukushukuru sana, asante sana.
Na mimi nawashukuru pia.
Karibu tena siku nyingine.
Asante sana.
Selous TV, tupo pamoja.